Uzao wa kwanza. Kwa nini sasa hivi anatembea mpaka mwisho wa dunia? Kwa nini leo mpaka sasa hivi anaweka alama mpaka mwisho wa dunia, anaweka alama? Wewe unajua anataka kufanya nini? Tangu tumeanza maono hajawahi kutokea maono kama haya. Hajawahi kutokea. Mpaka alama zile kila kona. Alama, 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 mwisho wa dunia alama. Alama ya ufalme inaenda mpaka mwisho wa dunia. Ina maana hapo Zumaridi anatembea dunia nzima, ndio Mungu anaweka alama ya ufalme. Alama ya ufalme. Alama ya ufalme. Alama ya ufalme. Ina maana atatembea dunia nzima. Haya mambo ni makubwa. Na kuomba mwana wa ufalme Zumaridi, leo unawekewa mkono wa maandalizi. Roho yako ipate maandalizi ya Jumapili. Usije kwa mazoea siku ya Jumapili. Hautakungukiwa madudu yako, utabakizwa hivyo hivyo. Yatabakizwa hivyo hivyo madudu yako kija katika mwili. Maana haya ameyaona katika roho, hayatendeki kwa macho hivi, yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa ukija katika roho unaofia Mungu ndani, utafanyiwa hapa. Hapa tayari kuna malaika ameshuka. Aliyekuwa anaona unafagia ni malaika. Maadamu huwezi kuyaona, huwezi kuona kufagia. Tayari wameshuka, wapo hapa. Meza, ameona meza mbili na malaika wako pale. Tayari tangu jana wameshuka, wapo na vifaa vya kuwasafisha fahamu zenu. Wapo hapa. Kwa macho huwezi kuona hivyo, unaona kama peupe, lakini kwa macho ya roho wamejaa, wako hapa. Madaktari wa mbinguni wamejaa. Hii yote ni kwa ajili yako wewe mzao wa kwanza. Mungu hataki akuache. Hataki kabisa mzao wa kwanza akuache, na ndio maana anakugharamikia, anafanya gharama yoyote. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mfalme Zumaridi. Anatumia kila aina ya gharama, kila aina ya gharama, asikuache. Asikuache, anakutengenezea mazingira mazuri ya kesho yako. Anakutengenezea mazingira na tusizoe. Ukisikia Mungu ametangaza kitu, wewe ukizoea umeisha. Usizoee. Akitangaza leo, atangaze kesho, atangaze, kimbia. Kipo kitu anachokufanyia katika roho usichokijua, utakuja kujua. Maana utabadilishwa maisha yako. Utabadilishwa, utatolewa katika maisha haya. Kumbe ni yale ambayo Mungu aliyokuwa anakufanyia hapo kupitia ratiba zake anazokuwa anazitoa mbele ya madhabahu. I pray mfalme. Na kuomba kabisa mwana mfalme, acha mazoea. Leo unapokea mkono. Huu mkono unaopokea ni mkono ambao unakupandia hofu ndani yako. Unakupandia hofu, unakupandia kitu, unakupandia utakaso. Ili Jumapili usikose kitu ambacho Mungu amekiazimia kukifanya kwako. Tumeshakutakasia barabara, tumekusafisha nyumba zako leo, tumetembea mpaka nyumbani kwenu, tumetembea mpaka wapi, tumewatakasia mpaka miji yenu, tumevunja majengo ya mitaani, tumeteketeza, tumevunja. Hii yote ni kwa ajili yako, ni abudu hapa. Yote ni kwa ajili yako, ni abudu hapa. Kwa nakuomba kabisa mwana wa ufalme, Jumapili ni siku takatifu, ni siku takatifu. Unakuja kufanyiwa haya yanayoonekana leo tunayaona, tunayasikia. Na Mungu ameona wetu mashahidi wa kuona ibada ya Jumapili itakavyokuwa, kusudi kusije kwa mazoea. Uje kabisa ukijua kwamba na kwenda kutengenezwa mimi, na kwenda kutengenezwa akili yangu, fahamu zangu, Mungu akae ndani yangu. Unaambiwa karoni huwezi, umejaa jamu. Jamu zimejaa katika ufahamu wako. Karoni tuliza ufahamu, nikaeje leo jamani, mbona nakaa huwezi karoni. Huwezi. Ukikaa siku moja umejitahidi, kesho umeshatoka. Ukikaa tena siku huwezi kuimaliza. Unakaa nusu siku au saa moja umeshatoka. Huwezi. Tembea tembea umejitakasa, huwezi. Kwa sababu roho yako imevamiwa, ufahamu wako umevamiwa na shetani, na ndio maana huwezi kukaa na kutafakari ukuu wa Mungu. Maana ufahamu wako tayari unajaa. Hauwezi kutafakari, huwezi kutuliza ufahamu, hauwezi kutuliza akili, huwezi, kwa sababu tayari akili yako imevamiwa. Imevamiwa. Unajitahidi mno ukae rohoni, unajitahidi mno kutuliza fahamu, unajitahidi mno nikae rohoni, unashindwa kwa sababu akili yako imeshachakachuliwa.
Ufahamu wako umebebwa, umewekewa mavitutumizi yapo katika ufahamu, yanabungua, yanabungua katika ulimwengu wa roho, yanakutenga na uso wa Mungu. Na ndio maana hofu ya Mungu ndani yako haikai. Ukipata hofu leo, kesho imetoweka. Ukipata hofu leo, kesho imetoweka. Ukipata hofu leo, kesho imetoweka. Kwa sababu gani? Ufahamu wako umechakachuliwa. Sasa Mungu ameligundua hilo, kaja ili kusudi akurekebishe. Kwa kutuliza akili, kaa rohoni Jumapili, wahi mapema kanisani, wahi kabisa mapema, mwana wa mfalme, wahi kitu kisimama. Jumapili watu wengi mno, wengi mno watamiminika, mpaka wageni watamiminika, watajaa. Sasa unaweza kukosa sehemu ya kukaa. Wahi kabisa mwana wa mfalme Zumaridi, ili kila ambacho Mungu amekikusudia kwako kitimie. Haya yote ni makusudi ya Mungu juu ya mwanadamu, na ndio maana tufanyia mambo makubwa kama haya na kuyafunua na kuyaonyesha. Tukisoma katika Bible, manabii walikuwepo, lakini hawakuwahi kusema na Mungu kama sisi leo tunaposema na Mungu. Kina Isaya alikuwa nabii, kina Yeremia alikuwa nabii, lakini hawakuwahi kuona kama tunayoona leo sisi. Hawakuwahi kusema na Mungu kama tunavyosema Mungu sisi leo. Hawakuwahi kuona mambo makubwa ya dhahabu mwili mzima. Hawakuwahi kuona kama sisi leo agano la mwisho tunavyoona. Tumekirimiwa sababu ni imani ya mwisho. Hapata kuwa na imani zaidi ya hii. Hii imani ikiisha, hapata kuwa na imani, ni mwisho wa dunia tu, ni kulipuka tu dunia. Hapata kuwa na imani zaidi ya hii. Ndio maana Mungu, wewe uzao wa kwanza, anakukarabati, maana anajua wewe ni mtumishi wake. Na ndio maana anatumia kila aina ya jitihada kukufanyia makubwa katikati ya roho zako, katikati ya roho yako, katikati ya maisha yako. Anajitahidi, njoo ushike mkono, Ijumaa kila Ijumaa, njoo ushike mkono, njoo ushike kichwa, njoo ufanye hivi. Hiyo yote ni maandalizi ya uzao wa kwanza. Anakuandaa akuwekee mambo makubwa katika ufahamu wako, ufanye kuwa mtumishi wa ajabu katika uso wa dunia. Haleluya, fahamu Ismaili. Anakuwekea vitu vingi vya kiroho, anakupandia mambo ya uvioni kwa sasa. Kwa sasa huwezi kuviona, lakini nakuambia unawekewa akiba. Unawekewa vitu katika roho ambavyo kimwili huwezi kuvigundua, ila ukitulia utakuja uvishuhudie kwa macho ya damu na nyama, vikiyabadilisha maisha yako, vikikufanya kwa mtu wa ajabu sana. Maana unashika dhahabu, Zumaridi ni dhahabu mpaka sasa. Mpaka sasa Zumaridi ni dhahabu, almasi, Zumaridi ni almasi, Zumaridi ni dhahabu mpaka sasa. Aimejua mfalme Zumaridi. Tazama mtumishi wa Mungu jinsi alivyoonyeshwa kwamba ni mwana mfalme, Ijumaa yote ni dhahabu, Jumamosi yote atembea wapi, sarudi ni dhahabu, arudi nyumbani ni dhahabu, anakuja Jumapili kanisani kwenye gari imejaa dhahabu, anaona umbo la dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani. Na unakuja kushika kichwa cha Mungu, unakuja kumshika Mungu. Ni Mungu unayekuja kumshika, sio mwanadamu. Unakuja kumshika maana yeye haonekani, huwezi kumshika yeye haonekani. Anajitahidi kukaa ndani ya mwanadamu kisha kumshika wewe. Yeye ni roho, hauwezi kumshika wewe Mungu ukamweza wala kumuona, ila kwa sababu anakupenda anakaa ndani ya mwanadamu, anajificha ndani ya mwanadamu, kisha akamwambia njoo uchukue kitu cha thamani ndani yangu mimi Mungu, weka kichwani kwako kitu cha thamani, chukua, weka. Unamshika Mungu, sio kama unajishika unamshika mtu, hapana. Mungu ni roho, hauwezi kumshika yeye. Ulimshike atakaa ndani ya mwanadamu, kisha unaenda unamshika yeye ndani ya mwanadamu. Unatakiwa uwe na imani kwamba nimeenda kumshika Mungu aliyeniumba, nimeweka ndani ya ufahamu wangu. Imani, usipokuwa na imani utaachwa ulivyo. Lazima uwe na imani. Jenga imani kabisa. Jana nikufundisha habari ya imani. Jenga imani, jenga imani, weka msingi wa imani kwa yote ambayo unayoambiwa mahali hapa, amini. Hapa hatuna usanii. Tungekuwa na usanii tusingejitabisha kuomba, tusingejitabisha kumwaga jasho na kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 3 asubuhi. Kama tungekuwa ni wasanii tusingejitabisha kwenye vitanda, tungelala tu tukaweka usanii, tungelala tu tukatengeneza usanii. Kwa nini tunaomba masaa yote hayo? Kwa nini tunamtafuta Mungu masaa yote hayo? Hapa hakuna usanii, hapa hakuna si nini, hakuna propaganda, hakuna uongo. Na hata huyu sasa hivi anaona, lakini mwanzo Sasa anaona hapa hakuna usanii, usanii upo kule nje. Hapa hatuna usanii wowote, hatuna usanii wa hatuundi vitu. Yote unaambiwa hapa ni true, ni kweli tupu. Sasa jenga imani, jenga imani. Unapokuja kushika mkono wa Jumapili, jenga imani. Mungu anatenda kitu kweli, vitu vinadondoka. Kichwa chako kilioza, kilitolewa na shetani, ukawekea kitu cha shetani. Shetani kata kichwa chako akaweka cha kwake, na ndio maana mambo yaendi, sababu ufahamu kumekamatwa, kichwa kimetolewa, mambo yote hapo kichwani. Mtu ukishaharibikiwa kichwa hawezi tena. Au unaongea kiuongo? Ukishaharibikiwa kichwa ni bora uharibikiwe mguu, utakatwa akili kuwepo. Ukishaharibikiwa kichwani, mambo yamelala, yameisha, maisha yako yameishia hapo, kwa sababu ufahamu wako umeharibika. Na ndio maana Mungu anakuja kurekebisha ufahamu wako. Atukuze mfalme Zumaridi. Hapa watu miaka inayoendelea kwenda, Mungu asingefanya tukio hili, kuna watu mngepata magonjwa ya akili. Mngepata magonjwa ya akili kabisa. Shetani jinsi alivyotengeneza vichwa, mngepata magonjwa ya akili, mngepanuka mamioyo yangepanuka, mngepata magonjwa, sababu shetani kameshaweka mapandikizi yake ndani yenu, kameshapanda vitu vya kishetani ndani yenu, mngepata matatizo, mngepata mambo mazito katika fahamu zenu. Kwa hiyo nawaomba wana ufalme, na wasii wana ufalme, nawaomba wana ufalme, nisikilizeni kwa makini. Naomba hofu Jumapili, njoo na hofu, njoo na hofu, usije kwa mazoea, usije kawaida. Mungu anakuja kutengeneza ufahamu mpya, anakuja kuweka ufahamu mpya, anakuja kuweka akili mpya, anakuja kuweka kichwa kipya siku ya Jumapili. Kwa hiyo usije kwa mazoea. Na leo tunakuandaa, tunakupandia hofu ili Jumapili uje unakimbia kwamba nakwenda kupokea kitu cha thamani kwenye dhahabu ambayo tayari imeshaongelewa. Mtu mmoja ameona dhahabu, naenda kupokea dhahabu katika maisha yangu. Mambo yote yanaendeshwa na ufahamu, nakwambia, mambo yote yanaendeshwa na ufahamu. Ufahamu ukipotea, ufahamu ukikata, maisha yamekata. Sema amen. Ufahamu ukikata tu, maisha yamekata. Shetani anaweza kuwekea ufahamu wa mzee ili kusudi uwe mvivu kufikiri. Anakuwekea vya kishetani ili ubaki mbumbucha hivyo hivyo, usifanye chochote katika maisha, chochote kisijulikane. Kwa hiyo nakuomba mwana mfalme, sikiliza, sisi tumekuombea mpaka kwenye nyumba yako tumefika, mpaka ulipopanga tumefika, mpaka kwenye nyumba uliojenga tumefika, mpaka tumefika. Na kesho tena tunaingia, na kesho tena tunaingia na ofisi pamoja na watoto, tunaingia tena kesho kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Tunakuombea hatuchoki, na kesho tumo, tunakuombea tena, hatuchoki, hatuchoki. Na kesho tunapumzika leo tu, lakini na kesho tupo ndani ya rai, tunamwendea tena Mungu Baba azidi kuwatetea alichokusudia Jumapili kisishie njiani, au mwanadamu yoyote asije akapitwa. Tupo tena kesho, tunakuombea Ikulu, Ikulu kwa mfalme. Tupo na kesho, tumejitoa kwa habari ya kutetea wewe maisha yako, tumejitoa kukubeba, tumejitoa kukusaidia, tumejitoa kukuatabia. Na kesho tupo, na kesho tupo, tunaomba tena kesho na ofisi pamoja na hawa, tunaomba nao na Evodi na yeye nabii azidi kuona makubwa, na wewe pia kuwepo Ikulu. Tunaomba, tunaomba tena na kesho, tunawaombea, tunafika mpaka kwenye miji yenu. Usishangae tukaja tukakwambia usiku kumelala hivi. Usishangae tukaja tukakwambia Jumapili tulikuwa na usiku ulilala hivi, ulijifunika shuka hii hii na hii, kitanda chako futi ngapi hivi na hivi, chumba chako kuko hivi na hivi. Ukashangaa mmefikaje? Tumefika kiroho kwa habari ya kuweka ulinzi, kuweka moto, kuweka moto kona zote, pande zote. Sema amina leo watumishi wa Baba. Tupo na kesho tuna survey, tunaangalia ulinzi barabarani.
Hatutaki shetani akatize. Hatutaki wachawi wakatize popote pale. Hatutaki waende popote, wasichafue anga. Tunaweka rift, funga kona zote, anga funga, duniani funga, chini ardhi funga, kote funga. Sema mimi niliona mfalme Zumaridi. Tunafunga kona zote, pande zote, tunaroki. Kuna kuchafua ibada ya Jumapili, hakuna kuruka. Tunaruka sisi tukiroho, tunasurvey wana mfalme, tunasurvey wana mfalme. Haleluya! Tunasurvey, tunatembelea dunia ya Tanzania nzima. Hakuna kusurvey na kupishana wachawi, no. Hakuna kupishana wachawi. Tunasurvey kote Mwanza nzima, tunasurvey. Kesho tunaangalia mazingira, tunatazama, hakuna wachawi wachawi, no. Ibada ya Jumapili hakuna kukatiza mchawi kwenye anga, hakuna kukatiza mchawi angani, chini ya ardhi au kwenye nyumba ya mtu. Hakuna kukatiza kwenye nyumba ya mtu au kwenye miti au kwenye milima, wapi? Hakuna. Ni kuwasambaza kama nyuki. Sambaza kusudi ambalo Mungu amekusudia litimie. Maana mmepata mtetezi, mmepata mtetezi chini ya jua, mmepata mtetezi kutetea maisha yenu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. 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 Amani, amani, amani juu yenu. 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 Amani ya baba juu yenu. Amani ya baba juu yenu. Pokeeni amani. Pokeeni amani. Amani, amani juu yenu. Amani, amani. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia kwa nguvu. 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 Amen. Jumapili katafurua. Tena naomba wanawake mje na suruali mfunge vitenge juu. Msije mkavua. Jumapili kuna nguvu ya ajabu hapa. Naenda kuiachilia nguvu ya ajabu. Ili mjue kabisa hakika nimefanyiwa deliverance. Safi kabisa. Jumapili njoo, vaa suruali, funga kanga. Njoo. Ndio mtumishi baba, ukija na kimini utakuwa kimini. Atukuze mfalme Zumaridi. Ukivaa kimini utakuwa kimini. Sasa kimini kimefika huko. Kwa huku sasa sijui wewe mwenyewe. Alafu inaruka hewani kwa watu wote duniani. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, wana ufalme. Hey, njoo na suruali, vaa na kitenge. Hauna suruali, vaa na gauni ndefu. Gauni ndefu, sketi ndefu. Atukuze mfalme. Mungu ana sababu. Ukiona saizi dunia inawekewa alama, dunia inawekewa alama, jiongeze. Nenda kichwani. Jiongeze. Jua Mungu ana nini atakutufanyia sisi watoto wake. Bwana anatembea dunia sasa hivi. Bwana anaweka alama duniani kote. Bwana anafika mpaka mwisho wa dunia. Bwana anafika mpaka mwisho wa dunia. Jiongeze akilini. Jiongeze, moto umewaka. Moto, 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 moto umewaka. Atukuze mfalme. Ninakuomba mwana wa mfalme Zumaridi, naomba roho yako iwake. Naomba roho yako iwe na hofu. Naomba roho yako iwe na hofu. Umepata waombezi. Tena leo lala katika roho na kesho lala katika roho, ili tusafiri mpaka ndani ya roho yako, tukukungute, tutoe kila uchafu, tukutolee kila ubaya, kila peperusha. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mungu. Umepata Mungu, jijai. Tembea kwa maringo, tembea kujijai, tembea kujisikia. Umepata mlinzi wa walinzi, umepata mlinzi wa walinzi, Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi, Mungu wako chini ya jua. Utasema nini sasa mwanadamu uko nje? Zumaridi sio Mungu, ni Mungu. Ukatae usikatae, mimi ni Mungu. Ni Mungu chini ya jua. Hey, ni Mungu chini ya jua. Ndio maana huyu hakumuona Mungu, alimwona Zumaridi anatembea. Kwa nini alimwona Zumaridi? Alimuona Mungu kwa mwana Zumaridi, kwa sababu Mungu amekaa ndani ya nani? Ndani ya Zumaridi. Sema amina. Na ndio maana kipindi Safei anasafei aliona sura ya Zumaridi. Kwenye mnara hapo katikati aliona amekaa Zumaridi. Sababu ndio aliyekabidhiwa na Mungu dunia. Ndio aliyekabidhiwa kutawala dunia. Ndio aliyekabidhiwa kuwasaidia wanadamu duniani. Ndio aliyekabidhiwa kuwabeba wanadamu duniani. Ndio aliyekabidhiwa kuwaombea wanadamu duniani. Ndio aliyekabidhiwa kuwasaidia wanadamu duniani. Ndio aliyekabidhiwa kuwaponya na kuwasamehe makosa yao. Jumapili naona mimi kama inachelewa. Mimi naona kama vile ni kesho, lakini kumbe ni kesho kutwa. Naona kama inaendelea, inaelekea ya Jumapili. Naona kama inachelewa, na shauku ya ajabu ya kuachilia vitu, na shauku ya kuachilia vitu kwa watoto wangu, na shauku, na shauku. Vumilia tu unakoelekea baba, mama, ukimwona Zumaridi ni dhahabu. Dhahabu ni madini, si ndio? Dhahabu ni madini ya zamani. Ukiona Zumaridi anasema hapa kila siku ni dhahabu, ni dhahabu, ni mwana dhahabu, ni dhahabu, ni mwana, ujue maisha yako ni dhahabu. Ujue maisha yako ni dhahabu. Ujue maisha yako ni dhahabu. Wewe unayepinga utakaa na maskini mpaka utakufa. Wewe unayepinga utakaa hivyo na utokeza kuzimu. Unayekubali utapata mema ya nchi. Sema amina, wana ufalme. Wewe unapoambiwa ufalme ni dhahabu, unafikiri ni wewe? Dhahabu ni kitu cha zamani. Halafu unaenda kushika dhahabu. Wewe unajua kama unamshika tu mwili. Unashika dhahabu, kisha unaweka dhahabu. Unashika dhahabu kwenye mkono, unaweka hapa dhahabu. Utakuja kujua baadaye kama ulikuwa unashika dhahabu. Utakuja kujua baadaye kama kumbe nilikuwa nashika dhahabu mimi. Maana maisha yako yanakwenda kuwa dhahabu. Hatua zako zinakwenda kuwa dhahabu. Kila kitu kinakwenda kuwa dhahabu. Uchumi wako unaenda kuwa dhahabu. Biashara yako inakwenda kuwa dhahabu. Kila kitu kinakwenda kuwa dhahabu. Maana unayemshika ni dhahabu. Unayemshika ni dhahabu. Ni dhahabu, ni dhahabu. Unayemshika ni dhahabu. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme. Wewe vumilia, tutafika. Wewe vumilia, tunamalizia shida, unazimalizia. Nakwambia unazimalizia shida. Shida ulizonazo nakwambia, natamka kama mtumishi wa Mungu. Natamka kama Mungu ndani ya mfalme. Shida unazimalizia. Zinaelekea mwishoni, mwishoni, mwishoni. Unaziaga. Unaaga bye bye shida, bye bye shida, bye bye shida. Unaziaga. Unaziaga shida. Unaziaga kulala nje, unaaga. Unaaga magonjwa, unaaga mikosi, unaaga marana, unaaga umaskini, unaaga, unamalizia, malizia, unamalizia, malizia. Unamalizia, malizia. Simali ni madini ya zamani. Unashika madini ya zamani. Unashika madini ya zamani. Shikilia Zumaridi uone wema wa Mungu. Shikilia Zumaridi uone wema wa Mungu. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijikunje kunje, usijikwekwe. Umepata neema ya ajabu kutembea na dhahabu. Na dhahabu inakuombea, dhahabu inakulilia, dhahabu inakupandisha mbele za Mungu, dhahabu inalia mbele yako. I say, usisite, usiyumbe, usiogope. Unamalizia shida. Nakwambia unamalizia. Na kula dagaa kila siku unamalizia. Kula Chinese kila siku unamalizia. Kula michembe kila siku unamalizia. Kukosa nauli unamalizia. Kukosa afya unamalizia. Kila ubaya unamalizia. Magonjwa yanaishilizia. Mikosi inaishilizia. Laana zinaishilizia. Kila kibaya kinaishilizia. Kinaishilizia, kinaishilizia, kinaishilizia. Kinaishilizia, mwambie jirani yako kinaishilizia.
Magonjwa yanaishirizia. Kutembea kwa mguu kunaishirizia. Kukataliwa kunaishirizia. Kuonekana ajabu kunaishirizia. Sema sasa ni wema wa Mungu unatamalaki. Sasa ni wema wa Mungu unatamalaki. Sasa ni wema wa Mungu unatamalaki. Sasa ni mkewe inatamalaki. Sasa ni utajiri unaenda kutamalaki. Sasa ni utajiri unaenda kutamalaki. Maana Zumaridi ni Mungu wetu chini ya jua. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yote yamekwisha. Umaskini umekwisha. Mikosi imekwisha. Laana zimekwisha. Kula dagaa kiasi kumekwisha. Kukosa nyama kumekwisha. Amen. Ndivyo navyokuambia.